Nimebeti na bosi wangu anaoendesha daradara. Bosi wangu yuko Simba, mimi niko Yanga. Bosi amesema Yanga akinifunga Simba niendeshe daradara siku 20 bila kumpata shilingi 10, na mimi nikasema Simba akinifunga Yanga nimpe mke wangu siku 20, shahidi ni mwenyekiti. Sio hilo itakuwaje rafiki yangu?
Mbona walia sasa?
Mke wangu Simba akinifunga mke wangu anaenda kwa bosi wangu siku 20, shahidi ni serikali, mwenyekiti kasaini. Na mimi nikimfunga daradara naendesha siku 10.
Inakuwaje umebeba pembe hiyo?
Na imaanisha kwamba watu kama sisi ndo tunasababisha wachezaji waongezeke Yanga. Kuna watu wengine hawapendi kuangalia Yanga wala Simba. Mpira ukiisha wanaingia mitandaoni kuangalia vitu kama sisi, wanafurahi. Dunia ndio hii. Shetani ndio kitu ambacho kiruhusiwi kuigizwa duniani ni Mungu peke yake, lakini watu wanaogopa kuigiza shetani. Shetani hata jambazi ni shetani. Shetani ni sifa mbaya. Watu wanajua shetani kile kiumbe kilichoasi kwa Mungu. Mtu yoyote mzinifu ukimsifia jamaa na zini ndio shetani. Hii ni mimi shetani mwema. Hilo jua kama ni shetani mwema. Nasema hivi, kama wewe ni mwanaume naishi na mwanamke bila ndoa, tutakutana motoni. Labda kwanza sasa hivi uoe. Hapo nimeelimisha, nimepotosha.
Umeelimisha.
Sasa ndio maana ya shetani. Shetani mtumishi wa Mungu, nataka niongee. Kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili washabiki wa Yanga, Simba wameroga, inna lillahi. Nitajitahidi kipindi cha pili kiko uwezo wangu, lakini kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Mlitafute.